Fungua Biblia yako sasa, kitabu cha Kutoka sura ya 12. Fungua Biblia yako kitabu cha Kutoka sura ile ya 12. Tutasoma kuanzia mstari wa 5 hadi wa 11. Karibu uliyepaona usome.
Biblia inasema Kutoka 12 mstari wa 5 hadi 11, mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Na watatwaa baadhi ya damu katika zile nyumba watakazomla, watakula nyama yake usiku ule ule imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi wala kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani, wala kitu chake chochote hata asubuhi, bali kila kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamla hivi: mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Amen.
Amen. Mungu, ninakushukuru mara nyingine tena umenipa nafasi kusimama mbele ya kanisa. Kuna jambo natamani kusema na baba huyu, natamani kusema na mama huyu na kijana huyu. Ruhusu neema yako juu ya kila mmoja mmoja wetu. Nipe maneno mepesi yanayoweza kueleweka kwao, na yale tunayokwenda kujifunza afanyike msaada na baraka katika maisha yao na katika maisha yetu kwa ujumla. Katika jina la Yesu Kristo, sema amen. Sema amen. Niwakaribishe kwenye semina yetu ya Pasaka ambayo tunaianza leo Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa 4. Niseme karibuni sana na Mungu awabariki. Tamani Ijumaa tuwe wengi zaidi, hata zaidi ya hapa, sababu najua hata waimbaji wengine hawajaja kwa sababu wameenda tawini, atakuwepo hapa. Ndio maana tukasema Jumatano tuiache, ili wale wanaosema mambo mengi wanatafuta hela, sababu Ijumaa sasa hamna ofisi zinazofunguliwa wala nini, tuje tumwabudu Bwana. Sikukuu ya Pasaka ni sikukuu ya muhimu sana kwa Wakristo. Bila Pasaka hakuna Ukristo. Hakuna sikukuu katika sikukuu za Wakristo, hakuna sikukuu kubwa na ya maana kama sikukuu ya Pasaka. Kwa hiyo tunapokuja kwenye semina tutajifunza kwa nini nimesema haya. Tuangalia mambo mengi sana. Somo langu ambalo nitafundisha pengine kwa siku zote hizi za Pasaka, nimelipa kichwa tumle Pasaka wetu. Hebu tuseme wote, tumle Pasaka wetu. Unaweza kuongeza sauti kidogo? Tumle Pasaka wetu. Bwana asifiwe. Pasaka ya kwanza ilifanyika Misri baada ya Waisraeli kukaa utumwani kwa zaidi ya miaka 400. Wakiwa utumwani wanateseka. Pasaka ya kwanza ndipo ilipofanyika wakati wanatakiwa kutoka, na ilikuwa ni mwaka wa 1445 kabla ya Kristo ndipo Pasaka ya kwanza ilipofanyika. Narudia kusema, Pasaka ya kwanza ilifanyikia wapi? Misri. Mwaka gani?
Kristo. Maana yake Yesu alikuja kuzaliwa ikiwa imepita miaka 1445 kabla ya sadaka ya kwanza ilipofanyika. Tunaelewa vizuri hiki kisa cha Kutoka sura ya 12, huwa tunasoma mara kwa mara. Lakini leo Mungu atupe neema tuwe na mtazamo mpya na nikufundishe pole pole kama mwalimu. Sema amen. Najua nikichemka chemka kuna vitu hutanielewa. Somo la Pasaka tunajifunza kila mara kila mara, lakini natamani nikufundishe tena kwa namna tofauti. Sema amen. Sema amen. Na Pasaka maana yake ni kupita juu, au tafsiri nyingine kuvuka, au tafsiri nyingine kuhifadhi. Ukisema kuhifadhi, ukisema kuvuka, ukisema kupita juu, hii ndiyo tafsiri ya neno Pasaka. Kwa Kiebrania inatamkwa kama neno la Kiswahili pesa. Unaandika pesa kama Kiswahili, lakini kuna H mbele. Hilo neno pesa ndio linaitwa Pasaka. Lakini katika Kiingereza cha asili, tuache hiki Kiingereza kinachozuka miaka leo, cha asili kilichoandika tafsiri ya asili ya King James Version inaitwa Passover. Leo wanaita Easter. Huwezi kukuta neno Easter ndani ya Biblia, lakini kuna neno Passover. Passover ni Kiingereza, Kiebrania ni nini? Pesa. Maana yake nini? Kupita juu. Maana yake nini tena? Kuvuka. Maana yake nini tena? Kuhifadhi. Hili ndio neno Pasaka. Kwa nini hayo maneno yalitumika? Tunaelewa wazi. Mungu alipotaka kuwatoa Waisraeli utumwani Misri, alimruhusu Musa, kila mmoja awe shemasi wa mwenzake. Aliyekaa pamoja nawe, ukiona anasinzia mtikise kidogo. Akikushtaki kwa mchungaji tutakutetea. Sema amen. Musa wakati anaagizwa watoe wa Israeli utumwani Misri, Biblia inasema Mungu alimtumia Musa kwa miujiza mingi sana, takriban miujiza 10. Na wanatheolojia wasomi wa Biblia wanasema hii miujiza yote aliyotumia Musa kuwapiga wa Misri ilichukua takriban miaka miwili. Takriban miaka miwili. Mara damu nchi nzima ya Misri inakuwa damu. Na pengine mtu anaweza kusoma namna ile, anafikiri labda damu ilichukua dakika 5, 10, alafu karudi kwa maji. No, ilichukua muda mrefu, pengine hata mwezi, miezi miwili. Mara Mungu anapiga nchi nzima ya Misri giza, hakuna mwanga kwa muda wa siku 3. Giza, hakuna mchana, ni usiku tena usiku wa giza. Mara Mungu anaachilia nzige, mara Mungu anapiga Misri kwa vyura. Yaani alikuja mapigo ya kila namna. Mungu akafika mahali aliukomaza moyo wa Farao ili ajifunue kwamba yeye ni Mungu. Haleluya! Lazima Mungu ajifunue kwamba ni Mungu. Farao asingemweza Mungu. Eti Farao ana moyo mgumu wa kumshinda Mungu mpaka Mungu apambane naye. Ni mdudu tu kati ya midudu mingine. Unaona mtu anapojiona yeye ni mwamba, yeye anaweza, hujamzidi Farao wewe. Hujamzidi Farao. Unaweza kusema unajua mimi nina pesa, nina elimu, nina hiki, nina nguvu, ni mtaalamu. Nikwambie hujamzidi Farao. Farao aliyejenga mapiramidi, piramidi ambayo haijajengwa na mtaalamu yeyote duniani mpaka leo. Tofali moja lilikuwa na uzito wa kilo 2000, lakini likapanda kwenda kama ghorofa 10 huko juu. Elimu kubwa ya Farao. Lakini bado Achilia. Biblia inatuambia akafanya moyo wake uwe mgumu, asiwaruhusu wa Israeli. Kwa nini alifanya moyo wake uwe mgumu? Ili aendelee kuwapiga kwanza. Finally Mungu akasema, sasa Musa, usikonde mwanangu, nataka niwatoe sasa. Musa, maana naona miaka miwili tunapambana na huyu kiumbe, kiumbe anasumbua. Unajua na wewe unaweza kuwa ni kiumbe unayesumbua kanisani, lakini iko siku utanyooka. Ya, unasumbua kwenye kundi, iko siku utanyooka. Mungu anakufanya moyo wako uwe mgumu, atakunyoshaga tu. Maana wewe ni kiumbe tu na yuko Mungu mwenye uweza. Si unasikia watu wanapunguza kusema amina, ndio hivyo hivyo. Sema kwa nguvu amina, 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 amina. Mungu anamwambia Musa, sasa nenda Gosheni. Gosheni ni mji walipokuwa wanakaa Waisraeli peke yao. Kawaambie Waisraeli, kuanzia jioni ya leo kila familia wachinje mwana kondoo. Ndivyo tumesoma mstari wa 5. Wachinje mwana kondoo. Kama familia ni watu wachache, basi wajiunge angalau familia hizi mbili, wamchinje yule mwana kondoo, damu isimwagike chini, waikinge, alafu wachukue ile damu wapake kwenye miimo ya milango. Kwa sababu Mungu anamwambia sababu, usiku huu malaika atapita kuangamiza nyumba yoyote itakayokuwa imepakwa damu. Malaika atafanya nini? Atapita juu. Ndio tafsiri ya neno Pasaka. Malaika atapita juu. The angel will pass over. Atapita juu ili asilete maangamizo katika nyumba ambayo ina damu. Maana yake nini? Maana yake damu tunaita ni Pasaka kwa sababu iliweza kuwahifadhi wa Israeli. Damu tunaita ni Pasaka kwa sababu ilimfanya malaika apite juu. Si useme amen. Damu inaitwa Pasaka kwa sababu mapigo ya Mungu yaliwavuka yakaenda kwa wasio na damu. Na ndio maana tunajifunza Pasaka. Kuna mambo ya muhimu sana ambayo tunatakiwa tuyajue katika Pasaka hii. Pasaka sio tu tafsiri yake ni hiyo, lakini maana tena ya Pasaka ni kondoo aliyechinjwa. Tunaposema Pasaka, maana yake ni kondoo aliyefanya nini? Aliyechinjwa. Nisaidie kumwambia uliyekaa naye, mwambie Pasaka ni kondoo aliyechinjwa. Ya, Pasaka ni kondoo aliyechinjwa. Hapo utajua utapata maana kwa nini kichwa cha somo kinasema tumle Pasaka. Maana yake tumle kondoo aliyechinjwa. Sema amen. Nasema tena, sema amen. Katika maandiko ambayo tumeyasoma, ule mstari wa 5 hadi mstari wa 11, ninapokupa utangulizi wa somo hili, tutaangalia mambo 7 ya muhimu katika maandiko haya. Mambo 7 ya kuzingatia sisi ambao tunasherehekea Pasaka. Mambo 7. Sikiliza kabla hujaandika. Somo langu nimewaambia ni tumle Pasaka wetu, sawa? Na kwenye somo langu nimeweka vichwa vitatu au nimeligawa katika makundi matatu. Kwanza ni maana na umuhimu wa Pasaka. Hilo ni jambo la kwanza, maana na umuhimu wa Pasaka. Hili ndilo jambo ambalo naenda kulifundisha leo. Lakini jambo la pili nitakalolifundisha ni mambo ya kuzingatia wakati wa Pasaka. Mambo ya kuzingatia wakati wa Pasaka. Haya sasa nitafundisha Ijumaa. Na jambo la tatu nitafundisha mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Hii nitafundisha Jumamosi na Jumapili. Na hapo sasa nitakapofundisha kipengele hiki, Nitakwambia na uzito wa msalaba, ule msalaba aliobeba Yesu ulikuwa kilo ngapi? Na lile jiwe lililowekwa kwenye kaburi lilikuwa kilo ngapi? Itakusaidia kufahamu. Sema amen. Sema amen. Sasa tunaanza na maana na umuhimu wa Pasaka. Nimeshakueleza maana. Sasa tuangalie umuhimu. Umuhimu tunaona mambo saba. Tuanzie ule mstari wa kwanza, wa tano. Mstari wa tano anasema nini? Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila. Mwana kondoo wenu atakuwa hana nini? Hana ila. Hebu sema ila. Unajua watu Kiswahili kinawachanganya. Unaweza kusema hila, sio hila, ila. I-L-A, sio hila. Hila na ila ni vitu viwili tofauti. Vijana wa kileo huwa mnaharibu sana zile consonant huwa mnazitoa, mnatumia vowel peke yake. Aji badala ya haji, akusema badala ya hakusema. Ni uharibifu wa lugha ya Kiswahili. Sasa hapa anasema mwana kondoo, sifa ya kwanza, mwana kondoo anayetakiwa kuchinjwa asiwe na ila. Sema amen. Mwana kondoo aliyetakiwa kuchinjwa hatakiwi kuwa na ila. Hii katika Agano la Kale. Ila ni nini? Maana yake dosari. Asiwe na dosari. Wakati wameambiwa kila mmoja, kila kaya ichinje mwana kondoo, ilitakiwa mwana kondoo awe ni wa mwaka mmoja na asiwe na nini? Asiwe na ila, asiwe na dosari, asiwe na kasoro, asiwe na mapungufu. Mahali pengine anataja asiwe na pua iliyopinda wala iliyopasuka. Awe ni mwana kondoo aliyekamilika. Sema amen. Tafsiri yake ni nini? Nakwambia katika Agano la Kale, tuko kwenye maandiko haya, alafu nikueleze katika Agano Jipya kwetu sasa. Mwana kondoo ni Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo anatajwa kwamba ni mwana kondoo katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Yohana anamkiri Yesu, Yohana Mbatizaji anasema, tazama nani? Unaongea kwa unyonge sana. Ameelewa maandiko. Yohana 1:29 anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sema amen. Kila mmoja sema kwa sauti, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sijatosheka, ongeza sauti. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sema amen. Mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu ni nani? Yesu Kristo. Na nimewaambia Pasaka ni kondoo aliyechinjwa. Ngoja nikuonyeshe andiko katika Kumbukumbu la Torati 16. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa pili. Kumbukumbu 16:2. Karibu.
Kumbukumbu la Torati 16:2 Biblia inasema, nawe umchinje Pasaka.
Soma vizuri.
16:2, nawe umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako.
Nenda vizuri kwa vituo. Anza tena.
Nawe umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na la ng'ombe, mahali atakapopachagua Bwana apakalishe jina lake.
Ndio. Sema amen.
Amen.
Ongeza mstari mwingine kidogo pale, mstari wa 5 na wa 6.
Mstari wa 5
Tunaona umchinjie.
Biblia inasema, usimchinje Pasaka ndani ya malango yako yote akupayo Bwana Mungu wako, ila mahali atakapopachagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake.
Ndipo mtakapomchinjia Pasaka jioni, Pasaka jioni, katika machweo ya jua, kwa wakati kama uliotoka Misri.
Mtakapomchinja, ndio
Amen.
sema wote amen. Ongeza sauti, sema amen. Sema utamchinja Pasaka. Ndio Biblia inasema utamchinjia Bwana Pasaka. Kwa hiyo Pasaka maana yake ni kitu kinachoweza kuchinjwa. Watu wanajua tu Pasaka ni kula wali na kunywa soda koka baridi, lakini Pasaka ni kitu kinachofanywa nini? Kinachochinjwa. Na hii ilikuwa ni mwana kondoo, na Yesu Kristo amekuja kama mwana kondoo wa Pasaka, mwana kondoo ambaye hana dosari, mwana kondoo asiye na ila, mwana kondoo ambaye amekuja kuichukua dhambi ya ulimwengu wote. Sema amina, amina, amina. Kwa nini tunasema Yesu ni mwana kondoo asiye na ila? Waebrania 9 anatupa jibu, anatuthibitishia Yesu ni mwana kondoo asiye na dosari. Waebrania 9:22.
22, Biblia inasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, pasipo kumwaga.
Yeah.
Amen.
Pasipo kumwaga damu hakuna nini? Hakuna ondoleo, kwa sababu damu ndiyo inayosafisha. Waebrania 4, tunaenda haraka na wapa maandiko mengi. Waebrania 4:15.
Waebrania 4:15 Biblia inasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote.
Subiri kidogo. Yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi. Nani huyo?
Yes.
Nani huyo?
Yes.
Alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote, alafu bila kufanya dhambi.
Bila kufanya dhambi.
Ndio maana tunasema Yesu ni mwana kondoo asiye na ila, hakuwa na dhambi yoyote. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Nasema tena haleluya, haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 5 anasema mwana kondoo atakayechinjwa asiwe na ila. Maana yake Yesu amekuja kama mwana kondoo asiye na ila kwa lengo moja, ili azichukue dhambi za watu aweze kuacha watu huru. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza katika mambo yangu saba ninayotaka kusema. Mstari wa 8 kile kitabu cha Kutoka 12, Kutoka pale tuliposoma ule mstari wa 8, anasema hivi, mstari wa muhimu sana. Kisha imeenda mwanzo. Kutoka sura ya 12 inasema hivi, mstari wa 8 inasema kwamba watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni. Maana yake huyu mwana kondoo kwa kanuni ya Waisraeli haikutakiwa ipikwe, ilitakiwa ikaushwe, iokwe. Kuoka maana yake ni kuchoma au kubalika kwa Kiswahili kingine. Nyama aliwe akiwa amechoma. Nyama ya mwana kondoo wa Pasaka hakutakiwa kupikwa, alitakiwa achomwe. Kwa nini? Kwa sababu unapopika ile vitamini iliyoko kwenye nyama inaingia ndani ya maji, lakini unapochoma inakaukiana mle mle ndani. Kwa maana nyingine ni kwamba ile nyama ilitakiwa iliwe na vitamini yake yote, ilitakiwa iliwe na urojorojo wake wote. Tafsiri yake nini kwamba nyama iliwe? Maana yake ni kwamba unapompata Yesu, unapoamua kuokoka, unapoamua kwamba Yesu atawale maisha yako, yani meze Yesu mzima mzima, meze Yesu na vitamini yake yote, meze Yesu na urojorojo wake wote. Usimle Yesu wakati utamu mwingine umeenda ndani ya maji. Hebu mle Yesu mzima mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inatuambia lazima hii Pasaka aliwe. Na mimi nasema ndio somo letu la leo, ya kwamba lazima tumle Pasaka.
Kristo, maana yake lazima ile furaha yake inaingia, ule upendo wake unaingia, nini, ile amani yake inaingia, kila kitu cha Yesu kinaingia ndani yako. Si haujapika vingine vikaenda ndani ya maji. Na maana yake unapompata Yesu anaingia na vitu vyote. Sema amen. Nasema anaingia na vitu vyote. Sema amen. Kama ni upendo wa Kristo lazima uonekane wakati wa Pasaka. Kama ni furaha ya Bwana lazima ionekane kipindi cha Pasaka. Kila cha Yesu kiingie ndani yako. Kama unanifuata vizuri sema amina. Mwana kondoo lazima tumle. Maana yake Yesu aingie mzima mzima ndani yetu. Lakini pia nimekuambia hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, mwana kondoo achomwe, yaani aokwe. Kwa maana kwamba ladha ya Kristo, vitu vyote vilivyomo ndani ya Kristo lazima viingie ndani yetu. Na mimi nasema ni vizuri tuhakikishe kwamba katika wakati kama huu unakuwa ni wakati ambao tunampata Yesu mzima mzima. Sema amina. Maana yake ni wakati wa kutengeneza mambo yetu na Mungu yakae salama. Jambo la nne, mstari ule wa 8 anasema hivi. Jambo la nne katika mstari ule wa 8 anasema pamoja na mkate usiotiwa chachu. Hebu tuseme wote, pamoja na mkate usiotiwa chachu. Ongeza sauti kidogo. Alafu anasema tena pamoja na mboga zenye uchungu. Hilo litakuwa jambo la tano. Lakini jambo la nne ni kula mikate isiyotiwa chachu. Kipindi cha sikukuu ya Pasaka, naomba unisikilize vizuri. Kipindi cha sikukuu ya Pasaka au sikukuu yenyewe ya Pasaka iliitwa jina lake lingine kwamba ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Hiyo ndio jina lingine la Pasaka. Katika Agano la Kale lote na Agano Jipya, ukikuta mahali pameandikwa mikate isiyotiwa chachu au siku za mikate isiyotiwa chachu au sikukuu za mikate isiyotiwa chachu, hapo wanamaanisha sikukuu gani? Sikukuu ya Pasaka. Sema amen. Angalia kidogo Kutoka sura ya 13 mstari wa 7. Kutoka 13 mstari wa 7. Anasema mikate, tuanze mstari wa 6. Anasema mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku ngapi? Siku 7. Nayo siku ya 7 itakuwa ni sikukuu ya Bwana. Haleluya. Nayo siku ya 7 itakuwa ni sikukuu ya Bwana. Alafu anasema mstari wa 7, mikate isiyochachwa, sema kwa nguvu amen. Chachu isionekane kwako. Mwambie uliyekaa naye, mwambie chachu isionekane kwako, wala katika mipaka yako pasiwepo chachu yoyote. Kanisa, Bwana asifiwe. Somo langu linaeleweka au ni gumu kidogo? Linaeleweka? Okay, maana nafikiria niende kiinjilisti ili mchangamke, lakini natamani muelewe kitu. Nachotaka niseme, siku hizi 7 zinaitwa ni siku za mikate isiyotiwa chachu. Kwa maana nyingine, kipindi cha Pasaka, kila aliyejulikana ni Mwisraeli alihakikisha chachu ya namna yoyote imeondolewa. Walisafisha nyumba na kila chochote kilichokuwa chachu kilitupwa mbali. Hata kama kulikuwa na ile ya kununua mikate ile amira ya kuchachusha, walitupa. Mikate ambayo imechacha walitupa. Chakula kilichochacha walitupa. Kwa nini walitupa? Ni kwa sababu chachu haikutakiwa katikati ya Waisraeli kuanzia kipindi cha Pasaka. Piga kelele, sema amen. Chachu ni nini kiroho? Kibiblia chachu ni nini? Chachu ni uovu. Chachu ni dhambi.
Chachu ni ubaya wa namna yoyote ndani ya Mkristo. Maana yake tunapoingia Pasaka hatutakiwi tuingie na chachu ya namna yoyote. Kwa lugha nyingine, hatutakiwi tuingie na dhambi wala mapungufu wala madhaifu ya namna yoyote. Pasaka hii iwe ni Pasaka ya kuondoa chachu kwa jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 7. Tuiangalie chachu katika Agano Jipya ni nini? Wakorintho wa kwanza sura ya 5:7, nisomee.
Biblia inasema basi jisafisheni,
Jisafisheni.
chachu kidogo hulichachusha donge zima.
Na mstari wa ngapi?
Basi jisafisheni, mkatoe ile chachu ya kale,
Mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya.
mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Ndiyo,
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka,
Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka,
yaani Kristo.
yaani Kristo.
Amen.
Endelea.
Basi na tufanye karamu si kwa chachu ya kale,
Tufanye karamu, lakini isiwe kwa chachu ya kale,
wala kwa chachu ya uovu na ubaya,
wala isiwe chachu ya nini? Ya uovu na ubaya. Ehe,
bali kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo na kweli.
ndiyo.
Amen.
Haleluya, haleluya kanisa, haleluya, haleluya. Yaani chachu ikiondoka, kila namna ya ubaya inaondoka. Nataka niseme hivi, tunaweza tukawa na watu makanisani ambao wanaishi hawaeleweki eleweki, si sawa? Unashindwa kuelewa huyu ni ndege au huyu ni mnyama. Sinajua popo watu wanauliza ni ndege ni mnyama, haeleweki eleweki. Ikifika kipindi cha Pasaka kama hii, ni wakati wa kuanza kueleweka sasa. Namna yoyote ya chachu ndani ya maisha yako, namna yoyote ya ubaya ndani ya maisha yako, namna yoyote ya ubaya ndani ya mawazo yako, namna yoyote ya ubaya ndani ya maneno yako, lazima ishindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Tuingie Pasaka na moyo ulio safi. Tuingie Pasaka na moyo ambao umeondoa chachu ya kila namna. Waisraeli waliweza kuondoa chachu ndani ya nyumba zao, lakini nyumba zetu sisi ni mioyo yetu. Biblia inasema, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Maana yake kwamba kila chochote ndani ya maisha yetu ambacho tunajua hakimpendezi Mungu, lazima tukikatae na kukiacha. Na Pasaka hii iwe ni Pasaka ya mabadiliko. Lazima Pasaka hii iwe ni Pasaka ya mabadiliko, Pasaka ya mageuzi, Pasaka ambayo Mungu mwenyewe anakutengeneza. Si useme amina? Luka 12:1. Luka 12 mstari wa kwanza inasema nini?
12 na mstari wa kwanza Biblia inasema, wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu, hata wakakanyagana, alianza kuambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Anawaambia nini? Jilindeni na chachu ya wanani?
Mafarisayo,
Ya Mafarisayo.
ambayo ni unafiki.
Ngoja nikueleze, unaweza kuwa hujui Mafarisayo. Asante kaa. Mafarisayo walikuwa ni watu ambao wanaonekana wanampenda Mungu sana. Yaani hata kuingia kanisani anaingia kwa adabu sana. Mafarisayo. Alafu walikuwa wanavaa vizuri. Alafu anakuambia mimi napoenda kusali nikishaoga sitaki mtu aniguseguse. Mafarisayo walikuwa wanajionyesha ni watu wa Mungu kweli kweli. Lakini na wakapenda kuwa na urafiki na Yesu. Unajua kulikuwa na makundi mawili makubwa, kulikuwa na Mafarisayo na Masadukayo. Masadukayo na Yesu walikuwa hawaelewani. Na Yesu alikuwa ni rafiki wa Mafarisayo kwa sababu walikuwa wanamkaribia. Na unaona mara kadhaa Mafarisayo walikuwa wanamkaribisha Yesu chakula nyumbani. Na Yesu alikuwa anaenda kula kwa Mafarisayo. Hakuwahi kwenda kula kwa Sadukayo yeyote. Na wakifika pale wanajionyesha watakatifu sana. Kumbe hawajui Yesu haangalii tu makanzu mazuri yanayomeremeta nje. Yeye Mpaka wapi? Ndani. Yesu akikukodolea macho hivi, haangalii suti yako, anaangalia ndani ya moyo. Yesu akikutazama hivi, haangalii namna ulivyopendeza na aina ya mafuta uliyojipaka na aina ya nywele uliyojinyoa, anaangalia mawazo yako. Yesu akimwangalia anaona kwa nje wamependeza, lakini huku ndani, huku wameharibika. Ndio maana katika Mathayo sura ya 23 ukianza mstari wa 13 na kuendelea, Yesu anasema ole wenu Mafarisayo na waandishi, mmefanana na makaburi, maana kwa nje yamepakwa chokaa yameremeta, lakini ndani ni mifupa. Sasa wakati Yesu anawafundisha wanafunzi wake, na mimi na wewe ni mwanafunzi wa Yesu leo, Yesu anasema jilindeni na nini? Na chachu ya Mafarisayo. Yesu anawaambia jilindeni na nini? Chachu ya Mafarisayo. Hebu mpe mkono uliyekaa naye mwambie, mpendwa, jilinde na chachu ya Mafarisayo. Labda naweza nikakupeleka haraka. Hivi tunaweza tukaona Mafarisayo kweli, watu wenye tabia kama Mafarisayo kanisani? Wanaweza kuwepo hata ndani ya makanisa yakiwa kweli. Ananena kwa akimaliza unamuona yule hamna lolote. Anasengenya A to Z. Lakini ukimwambia nena kwa lugha, mama mama mama, utafikiri yeye ndiye aliyepewa peke yake. Wa kiroho kiroho sana, lakini akienda nje mtu wa dunia aliyebobea, ana degree ya upagani. Mafarisayo wanaambia Yesu anasema jilindeni nao. Na Biblia inatuambia, Paulo anasema watu wa namna ile wana mfano wa utauwa, lakini wanakana nguvu zake. Labda nikuonyeshe Timotheo wa kwanza sura ya 3. Timotheo wa kwanza 3. Ni Timotheo wa pili. Samahani, Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Tuwajue Mafarisayo vizuri.
Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 5, Biblia inasema
Ndiyo.
wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake.
Wana mfano wa utauwa lakini wanakana nguvu zake. Nataka niwaulize kanisa. Kanisa, Bwana asifiwe. Hivi mtu ukiambiwa hiki ni mfano, maana yake ni original. Ukiambiwa huyu ana mfano wa utauwa, utauwa maana yake ni maana yake ni utakatifu. Ukiambiwa huyu ana mfano wa utauwa, maana yake huyu ni mtakatifu, lakini anayefanana na wanani? Kama mtakatifu vile vile. Tenzi zote anazijua, korasi zote anazijua. Ukimwambia cheza kwa Yesu, tena anacheza kama Masai. Yaani mfano wa watauwa, lakini ukimchunguza hana nguvu za Bwana. Wana mfano wa utauwa, lakini wanazikana nguvu zake. Na pale pale sura ya 3 pale juu anaonyesha watu wenye mfano wa utauwa. Ukianzia tu mstari ule wa pili, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Hawa ndio wenye mfano wa utauwa, wanajipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Wenye kupenda fedha wapo jamani? Wenye kujisifu wapo? Wenye kiburi wapo? Wenye kutukana wapo? Wasiowatii wazazi wao wa kiroho na wa kimwili wapo? Ehe, anaongeza kufanya nini pale? Wasio na shukurani, yaani ukimpa kitu anakuambia kitu chenye alichonipa aka hivi. Wapo? Hata Morton alihubiri akasema, jamani, somo la shukurani Ijumaa, sitakumegea kwa sababu ukuwepo. Alafu kitu kingine anasema wasio namna gani? Wasio safi, usafi wa rohoni na mwilini pia. Namba 3, wasiowapenda wakwao wapo. Wasiotaka kufanya suluhu wapo. Wasingiziaji je? Wasiojizuia je? Wakali je? Wasiopenda mema je? Wanaosaliti wenzao je? Wakaidi kwenye idara wapo? Wenye kujivuna je? Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu? Kama wapo hao sasa ndio wanaitwa wenye mfano wa utauwa, lakini wanazikana nguvu zake. Mimi niseme Pasaka hii, Asiwepo yeyote atakayekuwa mfano wa utauwa kati yetu, kwa maana ya kwamba tuiondoe kila namna ya chachu. Haya tuliyoyasoma hapa, wasingiziaji, wasiotaka kufanya suluhu, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wote hawa, hizi zote tunazozitaja hapa, inaitwa chachu ndani ya maisha ya mtu. Mungu atupe neema kanisa, ili kila mmoja wetu aondoe chachu katika Pasaka hii. Nasema tena, kila mmoja wetu aondoe chachu kwa jina la Yesu. Hamjanisikia? Nasema kila mmoja wetu asafishe maisha yake. Ondoa chachu ya Mafarisayo ambayo Biblia inasema ni nini? Ni unafiki. Ile Luka 12:1 mwishoni anasema ile chachu ya Mafarisayo ni unafiki. Sema amen. Kanisa sema tena amen. Unaweza kunisaidia kuwapa mikono hata watu wawili, mwambie ondoa chachu ndani yako. Mwambie tena ondoa chachu ya unafiki. Mwambie kila chachu ndani yako Pasaka hii iondoke. Kama unanielewa vizuri sema amen. Hivi mnajua kuna watu makanisani mwenzake akipatwa na tatizo ana furaha. Tulisema hatafika mbali yule. Alafu wanazigonga juu kwa juu, wamemaliza ibada wako pale kwenye goli, wanagonga juu kwa juu. Wewe shoga, mimi nilisema. Jamani, ni chachu sio chachu? Kama kuna chachu ya namna yoyote ndani yako, Pasaka hii iwe ni wakati wa kusafisha na kuondoa chachu kwa jina la Yesu. Nasema Pasaka hii iwe ni wiki ya kuondoa chachu katika jina la Yesu, ili tukafanye kuwa donge jipya, watu ambao tumesafishwa kwa damu ya Mwana Kondoo, watu ambao tuko tayari kutembea na Kristo, watu ambao maisha yetu yanasomeka na yanaeleweka. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Pia katika kipengele hicho tunaona chachu ilitakiwa ichukue siku ngapi? Hatujasoma Kutoka 13 mstari wa 7 tumesema chachu iondolewe, yaani pasiwepo chachu kwa muda wa siku 7 ndani ya nyumba ya Waisraeli. Siku 7 maana yake nini? Siku 7 ni vipindi 7 vya historia ya kanisa. Unajua kanisa hili tulilonalo lina vipindi 7. Amen. Wale mliopita shule ya Biblia mnaweza mkaelewa. Ufunuo wa Yohana walioandikiwa ilikuwa makanisa mangapi? 7 ya Asia ndogo. Na yale makanisa 7 kuanzia Efeso mpaka Laodikia, kanisa la 7, inawakilisha vipindi vya historia ya kanisa. Ningeweza kukutajia hivyo vipindi tukaenda navyo, lakini itachukua muda. Naomba uelewe hizi siku 7 maana yake ni vipindi 7 vya historia ya kanisa tangu mwaka wa 30 baada ya Kristo mpaka kipindi hiki tulichonacho sasa ni kipindi cha 7. Hiki kipindi tulichonacho, kipindi cha 7 kimeanza mwaka wa 1900. 1900 ndipo imeanza kuingia vuguvugu la Roho Mtakatifu. Mpaka kufika sasa kuna vuguvugu la Roho Mtakatifu. Alafu tunasubiri kunyakuliwa kwa kanisa. Pale kanisa likiondoka, maana yake tayari vipindi 7 vimefungwa, inaingia kipindi cha dhiki kuu. Sasa hivi vipindi vyote 7 maana yake havitakiwi viwe na chachu ya namna yoyote. Hamjanielewa? Vipindi hivi 7 havitakiwi viwe na chachu ya namna yoyote. Kanisa la Efeso ambalo ni kipindi cha kwanza, walipita kwenye mateso makali sana. Mitume walipigwa, mitume walifungwa, mitume waliteswa, mitume walionewa, lakini bado walikuwa na subira. Na ndio maana tusoma pale kanisa la Efeso anasema ulikuwa na subira wala hukulikana jina langu. Haleluya! Ulikuwa na subira wala hukulikana jina langu. Yesu anawatia moyo kanisa la Efeso. Lakini kanisa tulilonalo sasa ambalo kiunabii linaitwa ni kanisa la Laodikia, inasema Unajiona utajiri, lakini kumbe wewe uchi, tena mtupu, tena kipofu, tena maskini. Alafu Yesu anasema njoo ununue dawa ya macho kwangu ili upate kuona. Hivi ndivyo kanisa la Laodikia, kanisa la saba linavyoambiwa. Ndio maana ukiona kanisa hili la saba, vitu maluweluwe, vituko vinatokea ndani ya makanisa, ni vitu vilivyotabiriwa vitatokea. Leo tukianza injili ya kusema njoo upate gari, njoo uende Marekani, njoo uende Ulaya, watu watagombania kuwekewa mikono waende Ulaya. Lakini itamfaidia nini mtu apate ulimwengu mzima alafu apate hasara ya nafsi yake? Kanisa la Laodikia linapenda vitu vya mwilini. Kanisa la Laodikia limezama kwenye maisha. Kanisa la Laodikia limekuwa na maisha ya wokovu kiduchu. Maisha ya Yesu ndani ya watu ni kidogo, lakini maisha ya utafutaji na mipango ya hela ni mingi zaidi. Hili ndio kanisa la Laodikia. Bwana anasema kuanzia sasa tuanze kusafishwa, tuondoe chachu yote. Yesu anasema njoo upate dawa ya macho upate kuona. Pasaka hii iwe ni siku saba za kusafishwa macho yetu ya rohoni. Iwe ni siku saba za kutengenezwa maisha yetu, ili kwamba tupate kuona tunakoelekea. Piga kelele, sema amen. Pasaka hii mwana kondoo wetu anapochinjwa, tuone uzima wa Yesu unatawala katikati yetu. Bwana asifiwe. Jambo la ngapi hilo nilisema? Jambo la nne. La nne. Sawa, jambo la nne. La tano liko pale pale mstari katika Kutoka 12 mstari wa 8 ile ile. Kutoka 12 mstari wa 8 ile ile tuliposoma. Mwishoni pale anasema tena pamoja na mboga zenye uchungu. Hebu tuseme wote, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Unaweza kuongeza tena sauti. Kumbe unakula nyama iliyochomwa ya mwana kondoo ni tamu, inakupa raha, inaongeza vitamini. Lakini unapokuwa unaila, Mungu anasema chukua na mboga zenye uchungu ule pamoja. Vitu vitamu na vichungu viingie pamoja. Hivi vitu vyenye uchungu ni nini? Ni pamoja na furaha tuliyo nayo katika Kristo, pamoja na utamu wa Yesu, pamoja na raha tuliyo nayo ndani ya Yesu, lakini bado tunapata uchungu. Uchungu maana yake ni majaribu. Uchungu maana yake ni changamoto katika wokovu. Uchungu maana yake ni mapito, ni changamoto, ni maumivu katika maisha ya wokovu. Kama umeokoka kweli kweli, alafu unasema mimi sina majaribu, maana yake wewe utakuwa kiumbe wa ajabu sana. Kama ninaeleweka vizuri, katika wokovu, wokovu ni mtamu, lakini ndani yake kuna nini? Kuna uchungu, ndani yake kuna maumivu. Kuna wengine walipookoka wamekataliwa na familia zao. Kuna wengine walipotangaza wameokoka ndoa zao zilivunjika. Kuna mtumishi mmoja alipoamua kusema nimeokoka, mke wake alimlaza sebuleni miaka 5. Alipoona analala sebuleni atake kuondoka, kaenda mahakamani kuomba talaka. Watoto wakamkataa, mke akamkataa, ndugu zake wote wakamkataa. Yeye akasema potelea mbali, hata kama wakinikataa wote, nabaki na Yesu aliye hai, nabaki na Yesu aliyeniokoa. Katika wokovu, wapendwa, kuna changamoto. Unaweza ukampokea Yesu kwa furaha, ukampokea Yesu kwa shangwe na vigelegele, lakini katika maisha haya haya unakutana na mambo ambayo yanakuzuia, yanatamani usiendelee mbele. Ningetamani nikutie moyo mchana wa leo kwamba usife moyo, songa mbele. Hizi ni mboga zenye uchungu, lazima uzile. Nasema ni mboga zenye uchungu, lazima uzile. Hata kama zina uchungu, lazima uzile. Hata kama zina uchungu, lazima uzile. Sema kwa nguvu, amen. Kwa hiyo Urusi, Kipindi cha ukomunisti niliwahi kusoma zamani vitabu wakati Warusi walikuwa wanakataa habari za kuwepo kwa Mungu. Ni taifa, Urusi ndio taifa kubwa kuliko mataifa yote duniani. Hakuna taifa kubwa kama Urusi, hata China hii. China ina watu wengi, lakini Urusi ni taifa kubwa sana. Na wakatangaza sisi hatuamini kuwepo kwa Mungu. Kwa miaka mingi sana Warusi walikuwa hawaamini kuwepo kwa Mungu. Na walikuwepo watu wawili walikuwa wanaandika vitabu. Mmoja aliitwa Marx, mwingine aliitwa Lenin. Nilisoma vitabu vyao nikiwa kijana. Wanapinga kuwepo kwa Mungu, wanasema Mungu hayupo. Mambo ya kusema Mungu yupo ni propaganda za watu. Sasa Mungu ni wa ajabu. Hata mahali penye upinzani watu wanaokoka. Sio kama mnaelewa kwamba hata Uarabuni watu wanaokoka. Hata Saudi Arabia watu wanaokoka. Hata ndani ya familia ya Muhammad kuna watu wanamwamini Yesu. Hata ndani ya katikati ya familia ya wapagani, watu waganga wa kienyeji, humo humo ndani Yesu anaweza kuchomoa watu wakawa watumishi wake. Kama ungenielewa vizuri ungesema amina. Wakaokoka watu wachache ndani ya Urusi. Walipookoka, serikali ikaanza kusikia fununu, kuna mtu ameokoka, kuna mtu ameokoka. Wakamfuatilia huyo dada, wakagundua ni kweli yule dada ameokoka. Wakamfuatilia na kaka mmoja, wakagundua ni kweli na huyu kaka ameokoka. Kwa hiyo walichokifanya, wakavizia siku ya harusi yao. Wamesimama, dada kavaa shela, watu wamejaa namna hii kwenye ukumbi, wafungishwe ndoa ili kwamba waweze kuwa mke na mume, waondoke waende zao wakaishi. Kijana yuko hapa, binti yuko hapa. Wakamwendea yule binti, walianza na kijana. Kwa hiyo tumesikia umeokoka. Kijana, mimi sijaokoka. Maana ulikuwa unajua nikisema tu nimeokoka nimeuawa tayari. Ulikuwa ukisema tu wewe umeokoka na muamini Yesu na unaamini Mungu yupo, unanyongwa tena hadharani. Yule kijana akakataa kata kata. Wakamwendea binti, umeokoka? Anasema ndio, mimi nimeokoka. Akamkiri Yesu kwa ujasiri katikati ya askari wa Kirusi. Umeokoka eh? Wazazi wako wako hapa, wako kwenye harusi, wakasema hawa hapa, baba huyu hapa, mama huyu hapa. Sema nyie, huyu mtoto wenu ameokoka, sisi hatujui. Nyie wenyewe mmeokoka, sema sisi hapana, labda yeye mwenyewe. Wazazi wakamruka mtoto, wakamshika yule binti na shela yake, wakamnyanyua hivi, wakatupa kwenye hizi karandinga. Si unajua kama Land Rover fulani au pickup ziko wazi huko nyuma. Wakanyanyua wakarusha kama mzigo ti. Akaenda akajigonga kichwa kwenye bodi la gari ile ndani. Hapo hapo kajazwa Roho Mtakatifu. Akaanza kunena kwa lugha. Akaanza kunena kwa lugha. Hapo hapo wimbo ukatungwa. Akaanza kuimba, msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi, sitarudi, sita. Baba na mama wakilia, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi, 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 sitarudi. Tuimbe wote, msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele. Hebu tusimame, simama kwa miguu yako. Kweli msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi, sitarudi, sitarudi. Haleluya, haleluya. Naomba nikuulize ukiwa umesimama, je, uko tayari hata kama utaambiwa kula mboga za uchungu, uko tayari kula mboga za uchungu? Pamoja na utamu ulioko ndani ya Kristo Yesu, uko tayari kula na mboga za uchungu? Maana yake uko tayari kupita kwenye majaribu ya namna mbalimbali. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu. Naomba tuketi. Twende jambo la sita, mstari wa 14, Kutoka 12 mstari wa 14. Biblia inasema, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu. Haleluya. Narudia tena, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vingapi? Vyote, kwa amri ya milele. Hebu tuseme wote, kwa amri ya milele. Jamani, kusherehekea sikukuu ya Pasaka ni amri ya muda gani? Na ni amri ya nani sasa? Kumbe hatuendi pamoja. Ngoja nirudie. Anatubidi tuende polepole. Inasema ni amri ya milele, mstari wa 14. Mstari wa 14 wangapi tumesoma? 14. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu. Sikiliza vizuri. Nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Askofu Fredrick Simon. Kwa nani sasa? Kwa Bwana. Alafu mtasema mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vingapi? Na kwa amri ya muda gani? Ya milele. Maana yake agizo la kufanya sikukuu ya Pasaka ni agizo la milele. Haleluya. Kama unaandika, andika Pasaka ni sikukuu ya Bwana. Pasaka ni sikukuu ya Bwana. Alafu mbele uandike ni amri ya milele. Kwa maana kwamba kusherehekea Pasaka ni jambo la lazima, ni jambo la amri. Kwa maana nyingine ni kwamba wewe ukiacha semina ya Pasaka unasema mimi ngoja nitaenda kwenye shughuli zangu, umekuwa umevunja amri ya nani? Ni dhambi. Kushika sikukuu ya Pasaka, Biblia imetuambia hii ni sikukuu ya Bwana katika vizazi vyetu vyote, na hii ni amri ya milele. Bwana ametupa Pasaka kama sikukuu ya amri yake. Maana yake tunapoishika Pasaka tumetii amri ya Bwana. Nasema tena, tunapotekeleza ibada za Pasaka tumetekeleza amri ya Bwana, na ni amri ya Bwana ya milele. Kila mmoja wetu ajue kuishika Pasaka ni kushika amri ya Bwana. Kuna makanisa mengine wanakuambia sisi hatuwezi kushika tena Pasaka. Tutakapoendelea nitakufundisha namna gani katika Agano Jipya tunasherehekea Pasaka. Tutajifunza tuko mbele. Lakini ninachotaka kuonyesha tu, mtu anapokataa kwamba hawezi kufanya sikukuu ya Pasaka, maana yake huyo mtu ameingiwa na roho ya kuzimu. Maana yake Mungu mwenyewe ndiye ameagiza kwamba Pasaka ni sikukuu ya Bwana. Na kama ni sikukuu ya Bwana lazima isherekewe katika vizazi vyetu vingapi? Vyote. Na kama ni amri ya Bwana, hii amri ni ya muda gani? Ya milele. Na kipindi hiki hata kama tungesema kila siku tukutane kwa sheria ya Bwana, ingetakiwa usimamishe mambo yako yote ili tukutane hapa. Tumetumia tu busara ya mjini Dar es Salaam, tukasema ngoja tuwaache watu wakatafute kwanza mapato, hata Jumatano wasije.
Ili angalau hizi tatu tuziache ziwe wakfu kwa Bwana, kwa ajili ya kuabudu, kwa ajili ya kushika nyumbani mwa Bwana, kwa ajili ya kutaka uso wake, kwa ajili ya kumla mwana kondoo aliyechinjwa. Haleluya! Ili tumle Pasaka wetu. Wiki hii ni ya kumla Pasaka wetu aliyechinjwa. Piga kelele, sema amina, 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 amina. Jambo la mwisho la saba, Waisraeli, nataka niwaulizeni uandike kitu ambacho tumeelewana. Kanisa, Bwana asifiwe. Usiandike kwanza, jambo la saba utakusiandike kwanza, tukubaliane. Hivi unataka kuniambia Waisraeli kutolewa Misri walikuwa ni wema sana mpaka Mungu akaona ndio watoke Misri? Kanisa, mnanisikia swali langu? Waisraeli walikuwa ni wema sana ndio maana Mungu akawatoa Misri. Kwa nini aliwatoa Misri? Jibu ni kwa sababu aliwapenda. Alifanya nini? Na ahadi ya kuwatoa Misri haikuanza wakati huo, ilikuwa ni tangu wakati wa Ibrahim. Mungu alimwambia Ibrahim, uzao wako kutoka kwenye viuno vyako watapelekwa utumwani Misri na watakaa huko miaka zaidi ya 400, lakini nitawatoa kwa mkono wangu wenye nguvu. Kwa hiyo Mungu kwa upendo wake akikumbuka mema ya Ibrahim, akikumbuka mema ya Isaka, akikumbuka mema ya Yakobo, akasema basi ngoja niwatendee uzao wao mema. Hata kama Waisraeli sio watu wazuri sana, lakini kwa sababu ninawapenda, ngoja niwatoe utumwani. Kama nikubali, sema amen. Tunakubaliana na hicho nilichokisema? Sasa kama unakubali, andika hivi: Waisraeli walitolewa Misri hata kama hawakustahili. Hilo ni jambo la saba. Walitolewa Misri hata kama hawakustahili. Wenyewe ni mashahidi. Wasomaji wa Biblia, sitaki kusoma kila kitu. Kusoma Biblia yako utagundua kuna mahali ambapo wa Israeli wakiwa jangwani walikumbuka vitu vya wapi? Vya Misri. Mnakumbuka kuna wakati walitaka kumpiga hata Musa mawe. Wanamwambia Musa, wametuleta hapa jangwani tufe kwa njaa, kwani uliona kule Misri hakuna makaburi? Alafu wanasema bora ungetuacha tuwatumikie wanani? Wa Misri. Maana hao watu walikuwa ni nonsense kabisa. Yaani mtu wamegawanyishiwa na bahari ya Shamu, wamevuka kabisa hivi, wanaona huu ni muujiza. Wanafika ng'ambo, aliyewavusha wanataka kumtwanga mawe, kwamba kwani kuona makaburi yako kule Misri, wewe unatutoa watu wa Misri. Yaani akili zao hata kama wametoka Misri bado wanakumbuka matikiti maji, bado wanakumbuka vitunguu swaumu, bado wanakumbuka matango. Na ndivyo ilivyokuwa. Wengine bado wamo kanisani wanakumbuka matikiti maji ya Misri, wamo kanisani wanakumbuka na vitunguu swaumu. Bwana atutengeneze, maana tumepita ndani ya bahari ya damu ya Yesu Kristo. Zisafishe damu zetu, tusahau mambo ya Misri, tujue sisi tumeokoka, sio kwa sababu tulikuwa wema, no. Iko neema ya Bwana ambayo imetuokoa. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu alitufuatilia akatutoa. Katika Yohana 3:16 ni andiko linalojulikana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Sawa jamani, ambaye ni mwana kondoo, akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Sisi tumeokoka sio kwa sababu tulikuwa wema, tumeokoka ni kwa sababu ya upendo wa Mungu juu ya maisha yetu. Tumeokoka kwa sababu Mungu anatupenda. Hata pamoja na maisha ya wokovu, kuna mahali tunaenda ndivyo sivyo, Mungu anatunyosha. Tunaporudi kwa Bwana tunamwambia Mungu tusamehe, Mungu anatutengeneza. Piga kelele, sema amina, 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 amina. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Tito sura ya 3. Niko naelekea mwishoni, kipengele changu cha mwisho. Tito sura ya 3 mstari wa 4. Tito, sio kwamba sisi tulistahili, hapana. Usijione wewe ni mtu wa maana sana kuliko wengine. Ni kwa neema tu, sisi tumeokolewa kwa neema.
Ukijua hili utakuwa umepata ufahamu wa maana sana. Tito sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5.
Inasema Tito 3:4-5.
Ndiyo.
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu
Wema wake Mwokozi wetu Mungu.
na upendo wake kwa wanadamu, upendo wake kwa wanadamu, upendo wake
Na nini jamani? Tuseme wote na nini? Tuongeze tena na nini?
na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa,
Ehe. Ehe. Haleluya. Kumbe ulipofunuliwa ule upendo wake kwa wanadamu ndipo alituokoa. Sio kwamba sisi tulikuwa watu wazuri. Namba 5.
si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Hapana. Ni kwa rehema yake.
Amen.
Amen. Kama bado uko hai sema amen. Kama bado unalielewa somo sema tena amen. Sio kwa sababu ya matendo mema ambayo tumekuwa nayo kwamba tumeokoka, ni kwa upendo wake, ni kwa rehema zake. Hebu twende Efeso 2 tumalize pale. Maandiko huwa yanakuwaga mengi sana. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, naomba nisomee pale. Soma mpaka mstari wa 10. Waefeso sura ya 2.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 mpaka 10, Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Ndiyo. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Ndiyo. Kipawa cha Mungu. Sio kwa matendo, wala tusifike mahali tukajisifu.
Maana tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Sisi ni kazi yake. Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Paza sauti tena, sema amen. Nataka niwaulize, sisi tumeokoka kwa matendo yetu mazuri? Tumeokoka kwa sababu sisi tulikuwa wema? Tumeokoka kwa nini? Kwa neema. Mungu ametupenda. Ni kwa rehema za Bwana tumeokoka. Kuna wengine saa hizi wako kilabuni, kuna wengine saa hizi wako kijiweni wanavuta bangi, na ni vijana wazuri, nguvu kazi ya taifa. Wewe umepata ufahamu, umekuja kanisani, unasali, unasikia amani, hauvuti bangi, hauvuti sigara, haufanyi nini, uko salama. Hili ni jambo ambalo umrudishie Mungu sifa. Ni kwamba Mungu ulinipenda. Kuna wengine ambao wameharibikiwa na madawa ya kulevya, mimi ninakusifu wewe ndani ya nyumba yako. Ni kwa rehema za Bwana. Nasema ni kwa rehema za Bwana. Na maandiko mahali pengine yanasema ni kwa rehema za Bwana ndio maana hatuangamii, na fadhili zake ni mpya kila siku asubuhi. Niseme mwana kondoo aliyechinjwa yuko tayari kutusafisha mchana wa leo. Mwana kondoo aliyechinjwa, damu yake bado ina nguvu ya kusafisha watu wakimwendea. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Nakumbuka tumesema Pasaka ya kwanza ilianzia wapi? Mwaka gani? 1445 kabla ya Kristo. Na tukasema Pasaka maana yake nini? Pita juu au kuvuka au kuhifadhi. Na tumeona mambo mangapi ambayo yalifanyika kwenye Pasaka? Mambo 7, na tumeona na maana zake kwetu sisi katika Agano Jipya. Kwanza tulisema yule kondoo asiye na ila ni nani? Yesu Kristo asiye na nini? Na dhambi ya namna yoyote. Na tukasema mwana kondoo anatakiwa kuliwa. Kuliwa maana yake ni kumpata Yesu ndani ya maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Lakini tunapomla nyama yake iwe imechomwa, maana yake ni kwamba utamu wote wa Yesu ubaki ndani yetu. Jambo la nne tukasema nyama tunapoila tule na nini? Tule na mboga za uchungu. Sauti zetu zinakuwa chini sana, sio kwa nini? Tule pamoja na nini?
Mboga za uchungu,
Mboga za uchungu. Maana yake mboga za uchungu ni nini?
majaribu.
Katika wokovu mzuri tunapata majaribu. Katika wokovu mtamu tunapata mateso. Katika wokovu mtamu tuna changamoto za maisha. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Lakini jambo la Chachu tukasema ni unafiki wa Mafarisayo. Chachu tukasema ni uovu, ni ubaya katika maisha. Maanake kama unajua bado hujaokoka, hiyo ni chachu. Kama unajua kuna dosari yoyote ulio nayo katika maisha haya, ni chachu. Lakini tunasema Pasaka ni sikukuu ya nani?
Sikukuu ya Bwana
Sikukuu ya nani? Na tumepewa hii sikukuu iwe ni amri ya muda gani?
ya milele.
Ya milele. Tutakuja kuona huko mbele, je, na Yesu alisherekeaga sikukuu ya Pasaka? Ili na sisi tuwe na uhalali wa kusherekea. Na Yesu aliwahi kusherekea? Tutaona tunapoendelea na mafundisho yetu.